Ahlan wa marhaba, mpenzi msikilizaji na mtazamaji mstaarabu, mahali popote ulipo, hujambo? Salamu alaikum, uhali gani? Karibu sana katika kipindi babu kubwa, kipindi ukipendacho, kipindi cha Msasa wa Kiswahili. Bila shaka katika kipindi hiki cha Msasa wa Kiswahili tunajaribu sana kuwapiga msasa Waswahili wote, wakereketwa wote, wapenzi wote na hata wanafunzi katika lugha hii ashrafu na tukufu ya Kiswahili. Tunasema kwamba tunawaboresha ili waboreke, wapendeze. Na bila shaka karibu sana katika kipindi hiki cha Msasa wa Kiswahili. Tabaradi. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wangu katika awamu ya kwanza. Na katika awamu hii tunaenda kuangazia maneno ambayo wengi wetu tunayaparaganya, tunayatabanga na tunayavuruga. Maneno kama haya, kitenzi hiki pita. Kitenzi pita kinatumika visivyo na Waswahili wengi. Kwa mfano, Mwelusi alipita gari au Mwelusi alipita miguu. Bila shaka hilo ni kosa. Sentensi fasaha ambayo Mswahili angetunga angesema hivi: Mwelusi aliabiri gari. Ama pia anaweza kusema Mwelusi alisafiri kwa gari. Ama pia anaweza kusema Mwelusi alitembea kwa miguu. Kwa hivyo bila shaka kutumia neno ama kitenzi hiki pita visivyo si sahihi. Watu wengi pia wana mazoea ya kutumia enye pamoja na kitenzi. Wanatumia enye pamoja na kitenzi. Kwa mfano, utamsikia mtu akisema wezi wenye waliiba walikamatwa. Wezi wenye waliiba walikamatwa. Bila shaka hilo ni kosa. Badala yake basi waweza kutumia amba rejeshi. Kwa mfano, unaweza kusema wezi ambao waliiba walikamatwa. Ama tumia o rejeshi, wezi walioiba walikamatwa. Bila shaka ukisema hivyo basi utakuwa umekizungumza Kiswahili fasaha. Neno jingine ambalo nimeona wengi wakiliparaganya ni neno hili wezi. Neno wezi, wengi wamezoea kusema waizi. Kwa mfano, waizi walimvamia Bwana Collins. Waizi walimvamia Bwana Collins. Neno waizi si neno sahihi la Kiswahili. Bila shaka neno sahihi la Kiswahili ni neno wezi. Wezi, si waizi. Au pia ukipenda waweza kutumia neno wevi. Wevi. Kwa mfano, wezi walimvamia Bwana Collins. Akiwa mmoja twamuita mwizi, wakiwa wengi twawaita wezi au mwivi, wevi. Bila shaka ukifanya hivyo utakuwa umetumia Kiswahili fasaha. Neno jingine, utamsikia mtu anaingia kwenye kikundi cha watu na kusema hamjamboni. Hamjamboni, anawasalimu hivyo ama anawamkua hivyo. Bila shaka hilo ni kosa. Hufai kusema hamjamboni. Dondosha lile ni ama dondosha silabi hiyo ni ambayo umeipachika pale tamatini mwa neno hilo. Sema hamjambo. Ni vyema kusema hamjambo, bali si hamjamboni. Ukisema hamjamboni, basi pale umekisema Kiswahili vibaya. Na kuna neno jingine ambalo pia nimeona wengi wakiliharibu, neno hili aliuawa. Aliuawa ni neno sahihi la Kiswahili, lakini wengi wamezoea kusema aliuawa. Aliuawa. Lakini ni vyema zaidi endapo Mswahili ambaye angependa kuzungumza Kiswahili fasaha angelitumia neno aliuliwa. Kwa mfano, majambazi waliuliwa na polisi.
Badala ya kusema majambazi waliuawa na polisi, sema kwamba majambazi waliuliwa na polisi. Neno sahihi ni uliwa, bali si uwawa. Neno jingine ambalo nimeona kwamba wengi wanakosea sana ni neno enyewe. Kwa mfano, utamsikia mtu akisema enyewe mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Mwingine utamsikia akisema enyewe alikosea kusema hivyo. Bila shaka maneno ambayo ungependa kutumia badala ya kusema enyewe. Neno enyewe si neno sahihi la Kiswahili. Neno hili ni kivumishi cha pekee ambacho ni kiambishi. Utaambisha pale ngeli maneno ama silabi za ngeli yoyote. Lakini ukisema enyewe basi pale hujatumia Kiswahili kizuri. Ni vyema tuseme ama kweli, ama kweli mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Ama unaweza pia kutumia neno kwa kweli, kwa kweli alifanya hivi na hivi na hivi, lakini usije ukasema enyewe enyewe. Kwa hivyo hapo ni kosa. Kuna neno jingine ambalo pia watu wanalitumia vibaya, neno hili unaongelelea. Utamsikia mtu amesimama mbele ya watu akisema kwamba ninaongelelea tamasha zile za mziki, ninaongelelea tamasha za mziki, badala ya kusema ninaongelea. Usiseme ninaongelelea, bali sema ninaongelea, ninaongelea jambo fulani. Kufikia hapo, mtazamaji na msikilizaji, ndipo natia kitembo kwa awamu hii ya kwanza. Wacha tupatane katika awamu ya pili ya Msasa wa Kiswahili. Karibu tena katika awamu ya pili katika kipindi hiki ukipendacho, kipindi cha Msasa wa Kiswahili. Kumbuka msikilizaji, katika kipindi hiki cha Msasa wa Kiswahili tunajaribu kupigana msasa kwa mambo ambayo yanahusu Kiswahili, hasa kwa wale watu ambao wanakizungumza Kiswahili na wanadhani kwamba wanazungumza Kiswahili kizuri, ila tukiangalia bila shaka wanakiboronga, wanakitabanga na kukiparaganya. Kwa hivyo karibu tena katika awamu hii ya pili ambapo ningependa tujuzane mambo ama maneno ambayo Waswahili wengi wanakanganyika wakati ambapo wanazungumza Kiswahili hiki ashirafu na tukufu cha Kiswahili. Kwa hivyo msikilizaji, neno ambalo wengi wetu tunalikosea sana ni neno tape recorder, mikrofoni na kipaza sauti. Kwa hivyo tungependa kujua tofauti iliyopo kati ya tape recorder, mikrofoni na kipaza sauti. Kwa hivyo tape recorder pia huitwa kirekodia sauti au pia huweza kukiita kinasa sauti. Naweza kurudia tena pale kukokoteza tu. Tape recorder pia huitwa kirekodia sauti au kinasa sauti. Hiki ni chombo ambacho ni cha kurekodi au kunakili sauti, na kisha sauti hiyo ikawekwa pale katika chombo kile na kwenda kutumika kwingine labda. Kwa hivyo chombo hicho twakiita tape recorder au kirekodia sauti au kinasa sauti. Kuna chombo kingine ambacho wengi wanakitumia vibaya ama kinawakanganya sana kati ya vifaa hivi viwili ni chombo mikrofoni. Mikrofoni utawasikia wengine wakiita mikrofoni ni kinaza sauti ama kipaza sauti. Mikrofoni, neno linasalia kuwa mikrofoni. Kwa wale ambao wanaita mikrofoni bomba, naona walikuwa na wazo fulani ambalo huenda nikaliunga mkono, kwa sababu mikrofoni inatumia kupisha sauti na kuielekeza mahali kwingine, labda kwenye spika. Sauti haisalii pale kwenye mikrofoni, inapishwa na kwenda. Kwa hivyo kama vile tu bomba linavyofanya kazi Kwa kupisha maji au gesi. Ehe. Kwa hivyo tunaposema kwamba mikrofoni ni bomba, bila shaka naona kwamba waliosema hivyo wapo sawa. Kuna kifaa hiki ambacho kinaitwa kipaza sauti. Kipaza sauti ndicho kifaa kinachoitwa spika, kinachoitwa spika. Kwa nini? Kwa hivyo ni chombo, kwa sababu ni chombo kinachokuza sauti na kuifanya iende na kusikika mbali, sauti isikike mbali. Kinachukua sauti ambayo imetoka kwenye labda mikrofoni na kufanya sauti hiyo iende mbali. Kwa hivyo kifaa hicho twakiita kipaza sauti au ukipenda waweza kukiita spika. Kufikia hapo, msikilizaji, naona najua kwamba umeng'amua tofauti iliyopo kati ya tape recorder au kirekodia sauti au kinasa sauti na mikrofoni, na bila shaka pia umeweza kuelewa kipaza sauti ni nini. Kufikia leo, nafikiri wengi wetu tutaweza kuzungumza Kiswahili kizuri na tutatumia maneno haya ipasavyo. Kufikia hapo, msikilizaji, ningekuachia na ujumbe huu: ukiujua huu, huu hujui. Na bila shaka leo hii tupo hapa ili kuweza kujuzana. Leo hii tumejifunza mengi kuanzia katika yale maneno ya kwanza katika awamu ya kwanza wa Msasa wa Kiswahili hadi awamu hii ya pili ya Msasa wa Kiswahili. Tukutane tena inshallahu taala wakati na saa nyingine. Kwa heri.
Chichi Radio 101.7, sema nasi.